Kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe. Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 4. Biblia imeandikwa ya kwamba ukifanya kibali, utapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema, anamwambia Kaini, ukifanya vyema utapata kibali. Mungu atakupa kibali. Neno kibali au favor kinamaanisha, kibali kinamaanisha kupewa ruhusa, kuruhusiwa kufanya kile ambayo haungeweza kufanya. Ili mtu afanye mkutano wa Injili lazima awe na kibali cha kumruhusu kufanya kile anakifanya. Ili kanisa hili liendelee hapa lazima liwe na kibali ambao imesajiliwa. Kile kibali kimetolewa kinaruhusu huduma za kiroho. Ili chombo cha habari television iendelee, lazima serikali isaini mkataba na ikupatie kibali cha kuendesha hayo mahubiri kupitia television. Kuna kitu kinaitwa kibali, maana yake kuruhusiwa. Neno kibali linatafsiri kuruhusiwa kufanya kile ambaye haungeweza kufanya. Kuna watu hapa miaka yote hawajaruhusiwa kuolewa kabisa, yani hawajatolewa kibali cha kuolewa. Wengine hamjapewa kibali cha kujenga nyumba. Ndio maana unajenga kwa mdomo, lakini kuchukua hatua huwezi kwa sababu hauna ile kibali. Wengine hamna kibali cha kuoa kabisa. Wengine hamna kibali kabisa za kufanikiwa. Wengine hamna kibali cha kujenga nyumba. Lakini asubuhi ya leo katika jina la Bwana ninakutangazia na kutangaza kibali chako kimetolewa. Narudia tena, kibali chako kimetolewa. Inua mikono, sema kibali changu kimetolewa.